Bwana, ninashukuru Bwana, nashukuru Bwana, ninashukuru Bwana. Inua mikono yako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, kwa wema wako Bwana, Bwana, kwa wema wako Bwana, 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 umenitoa mbali. Baba, umenitoa mbali. Inua mikono yako juu Bwana, asante sana Bwana. Asante Yesu, asante sana Bwana. Umekuwa mwema maishani mwangu. Maishani umekuwa mwema, umekuwa mwema maishani mwangu. Mungu ni mwema maishani mwangu. Mungu ni mwema maishani mwangu. Yesu ni mwema, Yesu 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 ni mwema maishani mwangu. Inua mikono yako tumwambie Bwana wewe ni mwema. Usifungue tu kinywa chako tumwambie Bwana wewe ni mwema. Shalabazanda rababazuka. Shalabazanda rababozanda rabazika. Nilikuwa ni mimi wewe ningefungua sauti yako tumwambie Bwana umekuwa mwema kwa maisha yangu. Baba. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ah. Shikara baba baba sandara babu. Leketelebebe seketelebebe. Angalia umbali wote umetoka. Angalia umbali wote Mungu amekusaidia. Usifungue kinywa chako tumwambie Bwana, umekuwa mwema kwangu. Umekuwa mwema. Baba mwema sana. Ushakala babozanda rabazika talababazanda. Yeketelebebe yasikatola babazanda. Baba, tunasema ni asante. Asante Yesu. Asante Baba. Pokea sifa. Pokea utukufu na sifa zote. Sema Bwana, tuseme pokea, pokea utukufu na sifa zote. Pokea, Pokea utukufu na sifa zote, Bwana pokea. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema patie Bwana Yesu makofi mazuri, haleluya. Nasema patie Yesu makofi mazuri, eh. Patie Bwana Yesu makofi mazuri, eh. Patie jirani, msalimie mama, amebarikiwa. Watu wengi watauliza, Usisalimie mtu kimwambie hivyo, usimsalimie mtu hivyo.
Mungu gani huyo?
Watu wengi wanauliza, eh. Watu wengi watauliza, watu wengi watauliza, eh. Watu wengi watakuuliza, eh. Nisaidie kwa wale ambao wameketi wasimame, hatuko pamoja na wao, tuwasaidie watufikie. Tusimame, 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 simama. Geuka mwenzako mwambie barikiwa Bwana. Watu wengi watauliza, watu wengi watauliza. Nataka unisaidie kusalimia watu kando, kuambia watu watauliza. Haya, twende. Watu wengi watauliza, watu wengi watauliza, huyo amekubariki sana, huyo amekubariki sana, huyo amekurembesha sana, huyo amekurembesha sana. Barabarani watauliza, barabarani watauliza, wakulani watauliza, wakulani watauliza, huyo amekuinua sana, huyo amekurembesha sana, huyo amekubariki sana, huyo amekukumbuka wewe, na wewe uwajibu, na wewe uwajibu, wamama muwajibu, wazee muwajibu. Haya, fanya namna hii, fanya namna hii. Mungu wa baraka, eh. Shetani ashindwe, fanya namna hii. Mungu wa baraka, eh. Ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa amani, ni Mungu wa ushindi, ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa amani. Mungu wa baraka, Mungu wa baraka. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Salimia mtu tena, mwambie nimebarikiwa. Naona manyunyu, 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 manyunyu. Eh. Anaona manyunyu, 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 manyunyu. Ambia jirani wewe unaona nini? Ambia jirani mwambie wewe unaona nini? Ambia jirani wewe unaona nini? Ambia jirani mwambie unaona nini? Naona manyunyu, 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 manyunyu. Eh. Haya, fanya namna hii. Haya, patie kanda ya juu, keti chini, keti chini, keti chini. Amen. Keti chini, ubarikiwa sana. Amen. Geukia mwenzako mwambie iko sawa. Mwambie inakuja tu kwa laini. Mwambie inakuja kwa laini. Mwambie mwenzako inakuja pole pole, mos mos. Amen. Wangapi wamebarikiwa hapa?
Wangapi wamebarikiwa hapa na wangapi wako zaidi kubarikiwa tena? Amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Nikimbie katika hizo dakika niko nazo, kwa sababu leo ni siku yetu ya kwanza, tunaanza rasmi mambo na appreciation. It is good to appreciate men of God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilienda kwa training, kitu ya kwanza nilifunzwa kama pastor, usiwahi omba washirika pesa. That's training number one. Nikikuomba pesa alafu nitarudisha, nikose kurudisha, utafanyaje? Utakuja kunisikiliza hapa kweli? Sitabidi kutoka kanisa. Yeah, nikuombe pesa nisaidie na 3,000, alafu nikwambie nitakupatia kesho. Ukikuja kesho, kesho. Ukikuja kesho, kesho. Ukikuja kesho nikwambie tena kuna pesa nangojea mahali. Unafikiri utanisikiliza hapa? Unafikiri utanisikiliza hapa? Sasa sema upasa anatufundisha nini? So tukaamua kitu ya kwanza ukitaka kufaulu kwa uchungaji, usiombe washirika pesa. Hiyo wachana, wewe kufa na mambo yako huko. Bwana asifiwe sana. Na sasa hiyo iliingia kwa damu, ikaingia kwa mifupa, ikaingia mpaka kwa mic. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But tunashukuru Mungu raundi hii tangia sema new winners. Na kama sababu mwambie tukwage ile ya zamani. Na kama sababu mwambie tulitoa ngozi. Shetani ashinde. Kama sababu mwambie tulitoa ngozi. Hii sio ile ya zamani. Hii ni nyingine bwana. Hii ni nyingine ilianza. Bwana asifiwe. Hii ambayo nilianza, Mungu amepatia watu burden ya kuangalia pastor. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ya chairman wa project committee na kuambia liwe liwalo. Aliniambia, "Bishop, hii ndio kitu mimi nitakufa nayo." Na nikamwambia hii ni Mungu amekuita ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kazi yangu kubwa ni kuangalia nyinyi. Sina kazi hapa ya kujiangalia. Sasa ni nyinyi mpate ufunuo, muangalie. So nashukuru Mungu kwa sababu yake. Sisi tuchapie makofi mazuri katika jina la Yesu kwa sababu ya kazi hii nzuri. Yeye ni mmojawapo ya wale ambao nimefungua nyumba yake, na wengine wengi nimefungua nyumba zao. Wengine hata walikuwa kwa maisha yao wasijenge, maana makwao hakujajengwa, lakini Mungu alinituma na nikafungua manyumba zao. So tukifungua ya Bishop si mbaya, maana amefungua zetu. Iko aje hapo? Iko aje hapo? Si tufungue yake sasa? Yes. Ama ni aje hapo? Hata mimi usikiaga nimekupigia simu nakwambia niko nyumbani, hata mimi napumzika bwana. Unajua kila saa ya chama ananiambia nimeenda nyumbani. Nimeenda nyumbani. Kila saa nimeenda nyumbani. Ndio kama sasa kumwambia ni vizuri kwenda home. Ndio kama sasa kumwambia ni vizuri kwenda home. Yes, sema amen. Na nafikiri tunaendelea vizuri na Mungu atukuzwe. So nitashughulikia hiyo baada ya hii, lakini kwa sasa kwa dakika chache tukimbie kwa Injili alafu tubarikiwe. Sema amen. Sema amen. Confronting what has come against you. Confronting what has come against me. Against me. Kukumbana na kile ambacho kimekuja kinyume na wewe. Ni nini hii ambayo imekuja kinyume na wewe? Ni nini hii ambayo imetumwa kinyume na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu kadhaa andika, alafu tufanye maombi. Imekuja kufanya mambo haya. So rasmi ujumbe wetu unasema kukumbana na kile ambacho kimekuja kinyume na mimi. Pewa microphone ile. Kile ambacho kimekuja kinyume na mimi. Number one, kimekuja kukupiga. Andika. Confronting what has come to fight me. Ni nini imekuja kukupiga? Ni nini imekuja kupigana na maisha yako? Ni nini ambayo imekuja kukupiga kibiashara?
Ni nini ambaye imekuja kukupiga kimaisha? Ni nini ambaye imekuja kukupiga kiafya? Ni nini ambaye imekuja kukupiga katika maisha yako? Bwana asifiwe. Inua mkono wa kulia juu, sema kwa jina la Baba. Kwa sauti ya imani sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema ninainuka kinyume na chochote ambacho kimekuja kupigana na maisha yangu, kupigana na kazi yangu, kupigana na familia yangu, kupigana na maisha yangu ya kipesa, kupigana na maendeleo yangu. Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, haitafaulu, haitafaulu. Sema chochote kimekuja katika ulimwengu wa roho kwa njia ya binadamu, kwa njia ya kutumwa, kwa njia yoyote, bora imekuja kupiga maisha yangu, natangaza itafaulu. Sema natangaza itafaulu. Sema natangaza kuwashinda. Sema natangaza chochote kimekuja kunipiga. Sema natangaza kukishinda kwa jina la Yesu. Sema natangaza kukishinda kwa jina la Yesu. Sema natangaza kukishinda kwa jina la Yesu. Sema natangaza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema na kuangusha wewe. Sema na kuangusha wewe ambao umekuja kupigana na mimi. Sema ninakuangusha wewe ambao umekuja kupigana na kazi yangu. Sema na kuangusha wewe ambao umekuja kupigana na familia yangu. Sema utaniweza, nimekutambua, hautaniweza kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema chochote imekuja katika ulimwengu wa roho kupigana na mimi, ninainuka kupigana na nyinyi, ninainuka kupigana na nyinyi, ninainuka na moto. Sema fire, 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 sema fire. Napigana nayo, napigana nayo, napigana nayo, napigana nayo, napigana nayo, napigana nayo. Kamata moto, kamata fire, fire, fire. Kila mtu pigana na kile kimekuja kupigana na wewe, pigana na kile ambacho kimekuja kupigana na wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire. Kila kitu imetumwa kupigana na wewe, napigana nayo. Sema napigana nayo, sema napigana nayo, sema napigana nayo, sema napigana na nyinyi. Sema maroho, sema maroho ya watu waliokufa bado mnanifuata kupigana na mimi. Sema maroho ya watu waliokufa lakini bado mnanifuata, mnakuja kupigana na mimi. Hamutaniweza, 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 hamutaniweza. Sema hamutaniweza, sema hamutaniweza, sema hamutaniweza, sema roho za waliokufa, sema roho za waliokufa, sambaratika, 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 anguka, anguka, anguka. Sema amen. Keti chini. Namba 2, ni nini imekuja kukuondoa? Sema kuniondoa. Ni nini imekuja kukuondoa? Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, ninainuka kinyume na kile ambacho kimekuja kuniondoa, kimetumwa kiniondoe kibiashara, kindoa, kifamilia, kiafya, kimaendeleo, kikazi, kihali. Sema wewe pepo, sema wewe pepo, sema wewe pepo ambaye umekuja kupigana na mimi, umekuja kuniondoa, umekuja kuniondoa mahali Bwana ameniweka, mahali niko kikazi, mahali niko kimaisha. Sema kwa jina la Yesu, Niondoa. Sema hamutaweza, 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 hamutaweza. Hebu tangaza kwa dakika moja, siondoki. Sema siondoki, hamutaweza niondoa, hamutaweza niondoa, hamutaweza. Tangaza. Natangaza mahali mmewekwa, hawatafaulu kukuondoa. Natangaza mahali mmewekwa, hawatafaulu kukuondoa, hawatafaulu kukuondoa, hawatafaulu kukuondoa. Kamata moto. Kataa siondoki, kataa kabisa. Sema hamutaweza niondoa, hamutaweza niondoa. Mahali nimefika kimaisha, mahali nimefika kimaisha. Kataa, hamutaniondoa, kataa, hamutaniondoa, kataa, hamutaniondoa, kataa. Zakatalabazanda hekatarabaza. Nakataa, nakataa, kataa, nakataa, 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 nakataa kwa jina la Yesu, sema amen. Namba 3, ni nini imekuja kukufinyilia? Ni nini imekuja kukufinyilia? Ni nini ilikuja kufinyilia jamii yenu, maisha yenu? Mnafinyiliwa sana. Weka mkono juu kama unaamini, sema kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninainuka, maana imeandikwa niinuke. Ninainuka kwa jina la Yesu, ninainuka kwa jina la Yesu, kinyume na kila roho, kinyume na kila mtu, kinyume na chochote ambacho kimekuja kunifinyilia, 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 kunifinyilia kimaisha, kunifinyilia kiafya, kunifinyilia kimaendeleo, kunifinyilia kikazi, kunifinyilia kindoa, kunifinyilia kifamilia. Weka mikono yako pamoja, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo, pigana nayo. Nakataa kufinyiliwa, nakataa kufinyiliwa, kataa kufinyiliwa kimaisha, kibiashara, kimaisha, kibiashara, kimaisha, kibiashara. Nakataa, kataa, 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 kataa. Kataa, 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 nakataa kufinyiliwa, nakataa kufinyiliwa, nakataa kufinyiliwa, nakataa kufinyiliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka sauti yako, sema nakataa kufinyiliwa, sema nakataa kufinyiliwa kimaisha, kipesa, kikazi, katika hali zote nakataa, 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 nakataa kufinyiliwa katika jina la Yesu. Tusome maandiko. Arabashanda rababosa. Utusomee na utusomee vizuri, na utusomee vizuri na unafuata vile nasema. Usifanye vitu yako. Haya. Samueli 17:31. 31. Hallelujah, hallelujah.
Haleluya. Inasema hivi: na maneno hayo aliyasema Daudi yalisikiwa, watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumuita.
Ehe. Yeah.
Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu
Mfilisti. Inua mkono juu, sema kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anazimia. Sema hakuna mtu ataogopa. Sema kwa jina la Yesu. Maandiko inasema, inaongea kuhusu Goliath. Goliath alikuwa amekuja na alikuwa ni tisho kubwa sana kwa taifa la Israeli. Goliath alikuwa ni tisho kubwa. Leo kama zako mwambie Goliath ya kweli.
Geukia mtu mwambie Goliath ya kwenu ni nini? Ni nini hii mbaya na iko kwenu na imeleta uoga kwenu? Ni nini hii mbaya iko kwenu na imeleta uoga na imeweka hofu kwa watu, imeweka uoga kwa watu? Goliath alikuwa ni jitu, alikuwa ni jitu kubwa, likaingia Israeli ikaingisha uoga, jeshi la Mungu likaingia uoga, likasema huyu mtu ni mkubwa sana, likasema hili ni jitu. Wakati walikuwa wanaendelea kufanya hivyo, Daudi akatokezea. Inua mkono juu, sema nimetokezea. Inua mkono juu, sema nimetokezea. Daudi akatokezea. Daudi alipata Goliath akisumbua taifa la Mungu. Daudi alipata Goliath akitatiza taifa la Mungu. Daudi alipata Goliath amewaingisha baridi. Daudi alipata Goliath amewaingisha uoga. Daudi alipata Goliath amewababaisha, wanatetemeka, na ni taifa la Bwana. Wameingia uoga kwa sababu ya huyo mtu, lakini Daudi akatokezea. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema natokezea kwetu, sema natokezea, sema natokezea, sema natokezea, sema natokezea kupambana na Goliath wa kwetu, Goliath wa ulevi, Goliath wa kifo, Goliath wa shida. Sema natokezea, sema natokezea, sema natokezea, sema natokezea. Haleluya! Daudi akatokezea, akapata wameingishwa uoga na baridi. Daudi akaambia Sauli, watu wawache kuweka uoga, nimekuja. Daudi akasema watu wawache kuingisha baridi kwa sababu ya huyu mtu. Natangaza wewe ni kuhani wa kwenu, natangaza wewe ni Daudi wa kwenu, natangaza wewe ni Daudi wa kwenu, wewe ni Daudi wa kwenu, wewe ni Daudi wa kwenu, wewe ni Daudi wa kwenu. Sikiliza nikuambie, kenye kimesumbua baba yako hakitakusumbua wewe, kenye kilisumbua mama yako hakitakusumbua wewe, kenye ilibabaisha kwenu haitakubabaisha wewe, haitakubabaisha wewe, haitakubabaisha wewe. Sema nimekuja, sema nimekuja kupambana nayo, sema nimekuja kupambana na kile ambacho kimesumbua kwetu. Sema kenye kimesumbua kwetu, nimekuja kupigana nayo. Sema nimekuja. Patia mwenzako high five, mwambie tokelezea. Patia mtu kando ya juu, mwambie tokelezea wewe. Geukia mwenzako mwambie tokelezea, tokelezea, tokelezea. Sema tokelezea. Mwambie mwenzako tokelezea. Mwambie mwenzako tokelezea. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Fire. Sema nimekuja. Sema nimekuja. Sema nimekuja. Sema nimeinuka. Lazima kwetu kubadilike. Sema lazima kwetu kubadilike. Sema lazima kwetu kubadilike. Sema lazima kwetu kubadilike. Sema lazima ibadilike. Haleluya. Kenye kiliangamiza kwenyu hakitakuangamiza. Kenye kilisumbua kwenyu hakitakusumbua. Kimeingisha baridi kwenu, lakini wewe unakuja kwa jina la Yesu. Sema nakuja kwa jina la Yesu. Sema nakuja kwa jina la Yesu. Sema I come in the name of the Lord. I come in the name of the Lord. Sema I come in the name of the Lord. Hallelujah. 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 Number one, Daudi akapeana habari njema. Na habari njema ni mtu asiingishe uoga. Kuna watu hapa walikuwa na uoga. Kama zangu mwambie weka uoga kando. Mwambie umebarikiwa kukuja kwa huduma hii. Mwambie vile umekanyaga hapa. Mwambie weka uoga kando. Weka uoga kando. Mwambie unategemewa wewe.
Tegemewa wewe. Ni wewe utatia moyo ndugu zako, ni wewe utatia moyo mama yako, ni wewe utatia moyo kwenu, ni wewe utapiga simu uambie msikuwe na wasiwasi, msikuwe na wasiwasi, kwa maana ninapambana na kile kimetokezea kutusumbua. Daudi akasema mtu asiweke uoga hapa. Mtu asifanye nini? Mtu asiweke uoga hapa.
Mimi mtumishi wako,
Mimi mtumishi wako, inua mkono tusema mimi mtumishi wako Mungu. Kama unaamini weka mkono tusema mimi mtumishi wa Mungu. Sema mimi ni mtumishi. Sema mimi ni mtumishi. Sema mimi ni kuhani. Sema mimi ni pasta wa kwetu. Geukia mwenzako mwambie mimi ni pasta wa kwetu. Geukia mtu mwambie mimi ndio pasta wa kwetu. Geukia mwenzako mwambie mimi ndio pasta wa kwetu. Mwambie mimi ndio mtumishi wa kwetu. Mwambie mimi ndio mtumishi wa kwetu. Haleluya! Haleluya! We serve a living God. We serve a powerful God. We serve a mighty God. Haleluya! Watumishi wa Bwana, haleluya! Watumishi wa Bwana, haleluya! Haleluya! Mimi mtumishi wa Bwana.
nitakwenda kupigana na
Nimejitolea, mimi naenda kupigana na yeye. Kwa zako mwambie ndio mimi naenda. Sema mimi naenda. Ambia mtu mimi naenda kupigana na kile kimesumbua kwetu, kupigana na kile kimetatiza kwetu. Sema ndio mimi nitaenda. Nitume, nitume, nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda, nitume, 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 nitume Baba, nitume, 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 nami nitaenda. Wakati wako tayari kuenda. Wakati wako tayari kuenda. Wakati wako tayari kuenda. Sema niko hapa. Sema niko hapa. Sikia, sema nakataa watu wetu waendelee kuangamia, na mimi nimeokoka na mimi ni mtumishi wa Bwana. Ndio kama sasa mwambie kuokoka kwangu haikuwa yangu peke yangu, mwambie ni kwa ajili ya familia yetu, mwambie ni kwa ajili ya kwetu. Hii ulevi ya kwetu ninaiendea, hii kifo ya kwetu ninaiendea, hii umaskini ya kwetu ninaiendea. Sema ninaiendea, sema ninaiendea, sema ninaiendea. Ni wakati wa kuendea kenye kimekuja kwa. Daudi akasema Mfilisti ni kukuja, amekuja na wamekuja kututatiza, na mimi sitaruhusu, anatatiza kwa hapa. Daudi akasema, Sauli, mimi naona kama umetoka umeisha toka. Nakumbuka Daudi ni malasi, ni manini? Natangaza wale wenye hawakutarajiwa wataleta mabadiliko kwa boma zao. Chukua hiyo upako, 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 ulete mabadiliko kwenu, ulete mabadiliko kwenu. Chukua hiyo upako, chukua hiyo upako, chukua hiyo upako, chukua, sema nachukua. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Roho wa Bwana yuko ndani yangu. Sema Roho wa Bwana yuko ndani yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta. Sema nimetiwa mafuta, sema nimetiwa mafuta kuenda kupambana na laana za kwetu, kuenda kupambana na shida za kwetu, kuenda kupambana na matatizo ya kwetu. Sema Roho wa Bwana ako ndani yangu, sema Roho ya Bwana ako ndani yangu. Kwa sauti sema Roho wa Bwana yu ndani mwangu, sema Roho wa Bwana yu ndani Naenda. Mtu asikuwe na wasiwasi, mimi naenda. Tusome hapo pengine.
Sauli akamwambia Daudi, wewe akamwambia huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu.
Sauli akamwambia Daudi, geukia mwenzako mwambie na wezi. Geukia mwenzako mwambie na wezi. Geukia mtu mwambie ninaweza. Mwambie naweza. Nani anasema huwezi? Nani anasema huwezi? Nani anasema huwezi? Hebu uliza mwenzako, ni nani anasema huwezi? Uliza mwenzako, ni nani anasema huwezi? Ni nani wewe? Sema nani wewe anasimama mbele yangu kuniambia siwezi? Nani wewe anasema siwezi? Nani wewe anasema siwezi? My sister, ni nani anasema huwezi? The devil is a liar. Inua mkono tusema kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu. Imeandikwa ya kwamba mimi, taja jina lako, mimi Simiyu. Kwa sauti taja jina lako, mimi Simiyu ninayaweza, ninayaweza. Shetani sikia, shetani sikia, ninayaweza. Umasikini sikia, ninayaweza. Kifo sikia, ninaweza. Ulevi sikia, ninaweza. Ufukara sikia, ninaweza, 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 ninaweza. Mambo yote ya kiroho na ya kimwili kupitia Kristo anitiaye nguvu, anitiaye nguvu. Haleluya, haleluya. Wacha tumalizie hapo. Geukia neighbor mwambie be very careful na kampuni ya kina Sauli. Geukia mwenzako mwambie chungana na kizazi cha Sauli. Discourage us. Discourage us. Hello? Hello? Geukia mwenzako mwambie fungua macho. Uwaone wako kazini. Uwaone wako kwa plot. Wengine hata wako kwenu. Wengine hata ni ndugu yako. Ndugu yako ndiye anasema huwezi toboa. Ndugu yako ndiye anasema hutaweza. Leo nimekuja kutangaza, imeandikwa unaweza, imeandikwa unaweza, imeandikwa unaweza, imeandikwa unaweza, imeandikwa unaweza. Sema fire! Geukia mtu mwambie walisema huwezi nini? Mwambie, mwambie, mwambie. Ati walisema huwezi somesha. Mambo waliniambia siwezi somesha watoto. Mambo waliniambia siwezi jenga. Mambo waliniambia siwezi toboa. Sio msengenyane, simuongee bana. Piga kosi, piga kosi. Mpatie msheneko da, mwambie walikwambiaje? Walisemaje? Walisemaje? Walisemaje juu ya biashara yetu fanya nini? Mwambie walisemaje juu ya biashara yako? Mwambie walisemaje juu ya biashara yako? Walisemaje juu ya wewe pesa? Walisemaje ati wewe huwezi kununua gari? Hata watoto wako hawezi kaa vizuri. Walisema ati wewe huwezi kaa vizuri. Mimi sisemi watu wache kupiga mchele, si mpige udaku. Shida yenu mkipatiwa nafasi ya kupiga udaku, hampigi udaku. Pigeni udaku wewe, walisemaje? Wamama bana, nyinyi mnajua kupiga udaku. Pigeni udaku wa mama. Wamama hoye. Wamama hoye. Wapi udaku wa mama? Wapi udaku wa mama? Walisemaje? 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 Sauli alisemaje? Sauli wa kwenyu alisemaje? Sauli kazini alisemaje? Sauli rafiki alisemaje? Sema ninaweza. Wale wote ambao waliambiwa hiyo nyumba unakaa hautawahi hama, utaishi hapo forever. Ninakutangazia hiyo upako juu yako, ninatangaza hiyo upako juu yako, ninakuhamisha, nakuhamisha, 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 washangae, uhame, washangae.
Mtu yoyote walisema hiyo nyumba hautatoka, utakwama hapo kwa jina la Yesu. Nakuja na breakdown anointing. Sema breakdown anointing. Ninakukwamua kwa jina la Yesu. Ninakuvuta kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwa jina la Yesu. Kuna nyumba umekuwa ukitamani na kupiga transfer. Kuna nyumba umekuwa ukitamani na kutumia barua ya transfer. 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 Uhame washangae. Uhame washangae. Washangae mpaka wakuangalia na meno. Washinde kuona na macho watoto waangalie mpaka na meno. Ndio kama sasa kuna huyu wewe akiwa na meno na mdomo na ulimi. Yaani wakuja kuangalia na meno wakishangaa, leo umekuja hivi, nakwambia shetani, itakuwa tunaona na nani? Mungu wako anakupigania. Mungu wangu ananipigania. Mungu wangu, oh, Mungu wangu ananipigania. Mungu wangu ananipigania. Mungu, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. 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 Sema fire. Sema fire. Sema fire. Geuka mwenzako mwambie spiritually nimehama. Geuka mwenzako mwambie sasa wewe nikupate ukitembea kama kibogoyo wewe. Mwambie wewe nikupate kutembea kama mtu mwenye amekufa. Nikupate kama sasa mtu ametoka moja. Nikupate kutembea hivyo utaniona. Nikupate unagongesha gongesha mavi yako. Utaniambia pasta yako ni nani anakuhubiria injili gani? Nikupate na passport ukitembea kama na pata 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 pata. Utaniambia pasta yako ni nani wewe? Geuka mwenzako mwambie umepigwa transfer. Hama. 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 Masikini waseme, masikini waseme. Geuka mwenzako mwambie hama bwana. Hama. Niingie nyumba yako nipate uchafu. Utaniambia sasa wewe shida yako ni nini? Nipatane na wewe umevaa nguo na hujapiga pasi, utaniambia pasi yako ni nani wewe? Utaniambia pasi yako ni nani wewe? Nitasalia barabarani sitasalimika, nitakataa. Utanifanya sikuona. Kwa mkono yangu. Geuka mwenzako mwambie hama. Mwambie ukihamishwa hama. Ukihamishwa hama. Masikini waseme, masikini waseme. Sasa sianze kutembea kama tajiri. Sianze kutembea tembea kwa ukiweka kwa. Ukienda supermarket hapana enda unashika shika kila kitu. Hapana shika shika ile ya huko. Acha na hiyo. Tembea pole pole. Geuka mwenzako mwambie mos mos. Geuka mwenzako mwambie enda kwenye wanauza magari. Mwambie kile siku hizi imeletwa. Huko juu kwa polisi mwambie enda. Kwani utakataza? Kwani utakataza? Geuka mwenzako mwambie wale wote wanakuwa na maono ya gari. Endeni. Endeni muangalie maono yenu. Wale wote mnakuwa na maono ya kununua gari, mwende kule polisi opposite kule mpaka Kiotel kule. Enda uingie ndani, ukifika hivi kiasi usikie mtu atakuja atasema karibu boss. Watu wenye wanaenda pale wanaitwa maboss peke yake. Enda uone kama watakukaribisha. Uone kama ukiangalia hivi wanaona wewe si mtu ya gari. Si uende na wakukaribisha karibu. Naambia ngoja kwanza. Hapana kuwa na haraka na uoga. Mimi mwenzangu mwambie usibebe uoga. Beba udosi. Beba ile udosi kwa akili. Mwambie ngoja kwanza nitembeshe maji.
Amen.
Zunguka.
Ai.
Zunguka. Shika mlango, fungua, fungua. Fungua ile iko wapi? Hata ujue kufungua gari lakini mwambie fungua nione. Fungua. Fungua. Ingia ndani. Fanya nini? Kwanza nakuuliza. Sio ni customer. Kaa ndani. Ukitoka unafanya nini? Okay, nice.
Amen.
Unaangalia na yeye. Na hii si mbaya. Na hii gari si mbaya. Lakini wacha niendelee kuchukua macho. Enda, enda. Zunguka, zunguka, zunguka. Alafu muulize nani anasimamia, nani anauza? Nani? Nani anauza? Office. Enda. Mahali kuna uzao franchise zinakuwa hapo, vitu zinakuwa hapo. Maana unajua inakuwa pesa nzuri. Kaa chini. Sasa kuna gari ile ya blue. Wajue ni Toyota, wajue Mercedes, wajue ni lakini tunajua. Unajua kuna kwambia pale imeshinda. Ile kala najua hiyo ya blue. Hiyo ya blue, maana wengine wanaweza sema kampuni gani uko. Kwa sababu wewe changamka bwana. Ambayo ya blue. Ambayo ni 2.5. Okay. 2.5. Mpangilio wenu wa kuuza mnauza aje? Unalipa deposit, alafu mtu anamaliza siku ngapi? Ama nyinyi ni cash peke yake? Mwambia hiyo kwa sababu 2.5 you can deposit 50% or 1 million then 500 ulipe na miezi na mwaka moja ama miezi 6. Ai, hii ni kwa afadhali. Hii si wabaya. Hii si wabaya. Okay. Okay. Wow. Wow. Kama wewe ni mama, mwambie wacha niende niongee na nani? Na mzee. Na kama wewe ni mzee, wacha tuende tujadiliane na mke wangu. Huyu changanya changanya ngoma hapo nyumba yako. Akihesabu kati ya customers walikuja, wewe ni customer au si customer? Mungu akiangalia anaona nini? Action ya imani yako. Kwani ile gari ilikuja hii hapo, kwani nilifanya aje? Nilienda pale opposite police. Hapo kulikuwa ni Kenya Bank 2016 or 2015 nilienda hapo. Sina mambo mengi. Nikaenda kuulizia gari, nilikuwa nataka gari. Lakini sina pesa, sijui ninunua mwaka gani. Lakini nikaenda ku apply my faith. Ndio kila mtu anakwambia ku apply ya faith yako. Nika apply faith yangu, nikaongea ongea, nikaongea ongea, nikaongea ongea. Sio nafanya ile nzuri, nafanya ile nzuri. Hapana babu ya sofa hapa ile nzuri. Nakumbuka kitu moja sitawahi sahau, walinipatia business card yao. Alafu nikafanya nini? Haikuenda sana, Mungu akakuja akanipatia nini? Gari. Go and exercise your faith. Sema amen. Tunapomalizia mwambie nani anasema huwezi. Haya, muulize ni wapi walisema huwezi. Ni area gani walisema wewe hutaweza? Huwezi pata hiyo promotion? Wacha tuone, wacha tuone. Inua mkono juu. Simama tu tuombe alafu tumalize. Nataka uombe kwa imani utangaza ninaweza. Maana kuna wengi hapa mmeonyesha hauwezi. Lakini nakuja kukwambia Biblia inasema unaweza. Daudi mwenyewe aliona anafanya nini? Lakini Sauli, wewe hauyuko vile watu wanakuona. Asha zifanye kazi, watu wanatoka nje, mmekaa tu mnaangalia watu. Bwana asifiwe. Daudi yeye mwenyewe aliona aje. Ndio kama zako mwambie wewe unaona aje? Uliza mwenzako wewe unaona aje? Daudi yeye mwenyewe binafsi alisema mimi nina, lakini Sauli akasema aje? Kataeni kusikiliza sauti zenye zinasema wewe hauwezi. Unaweza pambana na kenye kimekuja kuhangaisha kwenu. Unaweza pambana na kenye kinasumbua kwenye, kipige na ukiangusha. Weka mkono wa kulia juu kama umeamini. Nataka nikupe nafasi ya kuomba, sitaki ufanye mchezo kwa sababu vitu vinatendeka. Bwana asifiwe. Weka mkono wa kulia juu.
Sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema Bwana Yesu, mchana wa leo moyoni mwangu nimeliamini na kwa kinywa changu ninasimama kukiri neno lako juu ya maisha yangu. Daudi akasema ninaweza, ninaweza kwa sababu ya Kristo aliye ndani mwangu. Mchana wa leo nasimama kutangaza ninaweza kuangusha, kuondoa kile ambacho kimekuja kutesa jamii yangu, kutesa jamii yetu. Kwa jina la Yesu ninakuja, kwa jina la Yesu ninakuja, kwa jina la Yesu. Sema nakuja kwa jina la Yesu kupambana na kila kitu ambayo imeinuliwa kutesa jamii yetu. Weka mikono yako pamoja, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kupambana nayo kila ambacho kimekuja kupigana na jamii yenu. Nisikie mtu akiomba, nisikie mtu akiomba, nisikie mtu akiomba, nisikie mtu akiomba. Weka mikono pamoja, omba. Weka mikono pamoja, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba, kila mtu anaomba. Wamama wanaomba, Mkono kusema kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, kila roho ya waliokufa, kila roho ya majini, ya uchawi, ya uganga, ya wivu, ya chuki, ya aina yoyote ambayo ilitumwa kwa boma yetu ili kutufinyilia, ili kutupiga, kutuwekea uoga, kutuhangaisha, kututisha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nainuka kinyume na wewe. Sema nainuka kinyume na wewe, sema nainuka kinyume na wewe. Kamata moto, ikamata moto, ikamata moto. Haya, tangaza moto, pigana na hiyo roho, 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 pigana nayo, ndio moto, ndio moto, ufunguliwe, mfunguliwe. Tunaziangusha kila Goliathi wa boma yenu, ninamwangusha, ninamwangusha, ninamwangusha kila Goliathi wa boma yenu, ninamwangusha. Angusha wewe, angusha yeye. Daudi akachukua mawe akamwangusha. Daudi akachukua jiwe akamwangusha. Yesu ndiye jiwe, Yesu ndiye jiwe. Mwangushe, mwangushe, angusha, angusha Goliathi wa kwenu, angusha, angusha. Weka mikono miwili juu. Nikisema angusha, unaangusha na mikono miwili, unaangusha kwa jina la Yesu. Chochote kimeinuliwa kwa familia yenu, chochote kimeinuliwa kwako cha kukunyamazisha, cha kukuangusha, nasema nyosha mkono juu, wacha kupiga sauti, nyosha mkono juu. Nikisema mara ya kwanza unaangusha kabisa. Chochote kimeinuliwa kwenu, chochote kimekuja kuwapiga na kuwatatiza, mara ya kwanza natangaza tunaangusha. Mara ya kwanza angusha, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya sita, mara ya sita, mara ya saba, mara ya saba. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele. Sema fire, sema fire. Inua mikono yako, chukua nafasi ya kumwambia Bwana asante. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana kila mmoja. Nasema inua sauti yako, mshukuru Bwana. Chukua nafasi ya kumwambia Baba asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Chukua nafasi ya kumwambia Yesu asante. Asante Yesu. Kila mmoja mwambie Baba asante. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu. Asante sana Yesu.
Asante Mtakatifu, tunasema asante na kutukuza kwa kazi kuu ambao umetenda kati yetu. Utukuzwe Mungu wangu na uinuliwe. Ninakupa sifa kwa kuwa ni Mungu na wewe ni mtakatifu. Kwa jina la Yesu tunaomba, sema amina. Pengine uko katikati yetu hapa na bado haujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ama haujaokoka, ningelipenda kuomba na wewe ninapomaliza. Usiketi chini, kwa sababu nikimaliza hii nakupea nafasi ya kuketi. Uko katikati yetu na haujaokoka, ningelipenda kuomba na wewe. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Tunaweza weka mkono juu kama mimi hivi, alafu tumpatie Yesu makofi mazuri. Patie Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Salimia mwenzako, mwambie wewe ndio Daudi wa kweli. Msalimie, mwambie wewe ndiye Daudi wa kweli. Mwambie mara saba ndiye asikie. Haya, mwambie enda upambane na Goliath. Mwambie enda upambane na Goliath. Mwambie enda sasa. Mwambie enda sasa. Mwambie enda sasa. Mwambie enda kwa hiyo boma. Enda kwa hiyo boma. Enda pambana na majitu. Enda pambana na hiyo majitu. Majitu ya umasikini, majitu ya kushindwa. Enda pambana nayo. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. Naweza ukaketi chini, mtazamaji wangu. Si niseme nimeshukuru sana kuwa pamoja na wewe. Asante kwa kutufuatilia, asante kwa kulike, asante kwa kucomment na asante kwa kushare kwa jina la Yesu. Natumai ya kwamba Mungu amekubariki na Mungu amekutenda mema katika jina la Yesu. Naitwa Apostle Pm Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Tumebarikiwa sana kuwa pamoja na wewe. Tunazidi kusema Mungu akubariki na kutende mema. Kutoka hapa kwetu tunasema ya kwamba wenye walisema hauwezi, sisi tunasema aje? Wenye walisema huyu hawezi, wewe unasema aje? Unaweza. Tuonane na wewe kesho tena. Patie.